Maeneo hayo Viswayu kwa kidogo, lakini Minazini pale ndiyo transforma yetu ipo. Sasa angalau tukimaliza na nguzo, yale mafiga yetu matatu tulipozunguka mitaa yote sita, tuliahidi mambo hayo likiwemo zahanati, umeme, maji na barabara. Na hivi vitatu tayari tunasema tumeupiga mwingi. Sasa tunakuomba ili la mwisho la nne tukaendelee kushikamana, na sisi tutawasumbua TANROADS sana, lakini tukiamini wewe utaupiga kwa sababu wewe uko karibu kabisa hata na Mheshimiwa Rais, itakuwa rahisi lami yetu kupita hapa. Maana walivyotuambia lami hii itatoka kuanzia SUA itakwenda mpaka Mzumbe, chuo kikuu cha Mzumbe. Maana mbele huko tunaamini tutakuwa jiji na chuo kikuu cha Mzumbe kitakuwa ndani kwako, maana naamini kitarudishwa kuwa mjini, manispaa ipanuke ili jiji liweze kutokea. Mheshimiwa mbunge wangu, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mbunge, nina kila sababu ya kukushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa unaotuonyesha kwenye baraza letu la madiwani ukiwa kama mbunge wetu. Lakini jambo kubwa kuliko yote ni mradi wa maji ambao chachu kubwa na chanzo ulikuwa wewe, uliweza kutuletea mradi wa maji shilingi milioni 592 ambacho chanzo tumechukulia wilaya ya Mvomero, na sasa hivi shida ya maji kwa kata ya Kauzeni, watakaposambaza mabomba mitaa yote itakuwa shida hakuna kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha maji tulichokipata ni kikubwa ambacho kinaweza kama hakitafikisha miaka 100 bila shida ya maji, inaweza ikenda mbele zaidi kutokana na population na ukubwa wa kata yetu ya Kauzeni. Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wetu, naomba nikushukuru sana kwa mradi wa maji uliokuja kwa ajili ya kata ya Kauzeni. Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wetu, niseme mambo mengine ambayo yamefanyika hapa pamoja na risala uliyoipata leo hii. Napenda kusema kwa kinywa kipana kwamba zahanati yetu imepita kwenye zile certificate za miradi bora ambao utazinduliwa na Mwenge. Hilo ni jambo la kujivunia sana, na mpaka kwa dakika hii tayari tumeshapata vifaa mbalimbali vikiwemo vitanda na vifaa tiba viko hapo, na kuanzia Jumatatu wale wazazi wenye watoto wadogo kliniki itaanza pale na matibabu mengine yote tutaanza pale. Mheshimiwa mbunge, tukupongeze sana kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi, yale mafiga matatu yanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa mbunge, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tumeweza kupata hizo hela za maji milioni 592, lakini tumeweza kupata madarasa. Naamini kabisa tutapata madaktari hapa, tutapata mainjinia hapa kutoka kata ya Kauzeni, kwa sababu tayari mambo yanakwenda vizuri na fedha hizo zilitoka serikali kuu. Lakini naamini kwa sababu sisi tumetoboa mdomo mmoja, tumepeleka mwakilishi wetu ambaye uko makini, ndio maana serikali kuu inaikumbuka kata ya Kauzeni, vinginevyo ingekuwa ni shida tupu. Mheshimiwa mbunge, tukupongeze sana kwa kazi kubwa unayofanya kwa manispaa nzima. Wabunge wote waliokutangulia sio hawakufanya kazi, lakini wewe umewafunika vibaya mno na hakuna wa Mheshimiwa mbunge, miaka 100 utasema mwenyewe ubunge basi, hakuna anayeweza kukutoa na hakuna atakayekuja akaweza viatu vyako, na sio kwa sababu wewe ni tajiri, la hasha. Kutoa ni moyo. Wako matajiri chungu mbovu kwenye nchi hii, lakini wewe ni wa peke yako na ni wa mfano. Mungu aendelee kukulinda, aendelee kukufunika, aendelee kukupigania, shari zote zikae mbali na wewe. Tunachuchumilia bilioni 13 na ili tuwe jiji bado bilioni 2 tu. Ishara na sisi kama madiwani na madiwani wenzangu wote 29 naona kina Changuru, tutapambana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunapata bilioni 2 iliyobaki ili tuwe jiji. Nataka nikutangazie kwamba tumepokea zaidi ya milioni 900 kwenye Ukipiga milioni 592, ukichukua kuna milioni 40, kuna milioni 141, kuna vyoo, kuna nini, karibia milioni 900. Si jambo dogo ndani ya miaka mitatu. Mheshimiwa Mbunge, tunaupiga mwingi na tunaamini ishara wakati ukifika tutakuwa hatuna kipingamizi kwa sababu yaliyobaki yatakuwa yametekelezwa. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kusema hayo, nikuombe, tulikuwa tunapigana sisi na wewe, tukapeleka habari ya barabara yetu wizarani, na juzi nilikutana na meneja wa TANROADS akasema barabara yetu hii mwakani itawekwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mbunge, kama sikio letu, kama baba yetu, tunakuomba unavyoenda bungeni, endelea kuongea na waziri wa uchukuzi na miundombinu ili mambo yetu yaende vizuri na sisi tusiumize magari yetu tukipita humu, lakini hata wakati mwingine tuweke unga tukiwa mtaa wa Viswayu tukanunue unga mjini, maana ni dakika 10 tu tukiwa na lami. Chache tutapata nguzo kwa mitaa uliobakia ambao ni mtaa wa Kauzeni chini, lakini tuna uhaba pia mtaa wa Tindigo, mtaa wa Geza Ulole, mtaa wa Nyambutwa. Maeneo hayo Viswayu kwa kidogo, lakini Minazini pale ndiyo transformer yetu ipo. Sasa angalau tukimaliza na nguzo, yale mafiga yetu matatu tulipozunguka mitaa yote sita, tuliahidi mambo hayo, ikiwemo zahanati, umeme, maji na barabara. Na hivi vitatu tayari tunasema tumeupiga mwingi. Sasa tunakuomba ili la mwisho la nne tukaendelee kushikamana na sisi tutawasumbua TANROADS sana, lakini tukiamini wewe utaupiga kwa sababu wewe uko karibu kabisa hata na Mheshimiwa Rais, itakuwa rahisi lami yetu kupita hapa, maana walivyotuambia lami hii itatoka kuanzia SUA itakwenda mpaka Mzumbe, chuo kikuu cha Mzumbe. Maana mbele huko tunaamini tutakuwa jiji na chuo kikuu cha Mzumbe kitakuwa ndani kwako, maana naamini kitarudishwa kuwa mjini, manispaa ipanuke ili jiji liweze kutokea. Kwa hiyo najua kata 29 miradi mbalimbali iliyopelekwa serikali kuu, lakini kubwa kuliko yote fedha zako za mfuko wa jimbo kwa kweli umetuletea maendeleo makubwa. Hivi sasa ukiangalia hiyo wizara yetu tuna shida ya vyoo, lakini mpaka dakika hii tumepasi kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba tumebakiza matundu matatu kwa yale matundu kwa watoto wetu wa kike. Hilo ni jambo la kujivunia na kumshukuru Mungu. Wakati tunaingia 2020 tulikuwa tuna uhaba mkubwa wa matundu, ni aibu. Mheshimiwa Mbunge, lazima tukupe kongele zako nyingi kwa kweli, mitano tena kwa kata ya Kauzeni. Mimi nitakuwa kiranja wa kupiga debe, sitaona aibu popote tutakapotangaza jina lako tena. Kama mwanamke nitawahamasisha wanawake wenzangu, tutachanga kile chetu kidogo ili ukachukue fomu muda ukifika.